Watu wengi sana wanaamini kwamba wasipoona ishara na wasipoona miujiza katika kanisa hilo walioko, hapo hakuna Mungu. Lakini leo wacha tutembee na maandiko. Sijakataa kwamba hakuna ishara na miujiza, ipo. Hata Yesu alifanya baadhi, mitume wakafanya baadhi, lakini usiweke imani yako kwamba ni lazima uone ishara ndio uamini kwamba yupo Mungu wa kweli. Hiyo mambo ya kuona ishara ndio imefanya watu wengi sana wamefungwa na watumishi na wamefungwa katika makanisa, hawafunguki macho. Amosi 4:1 inasema, enyi ng'ombe wa Bashani mnaokaa juu ya milima, enyi ng'ombe wa Bashani mnaokaa juu ya milima, mkiwadanganya watu na kuwaibia maskini. Wapendwa, hivi leo watu wanaibiwa. Tumekuwa ng'ombe wa Bashani, tunaibiwa, hatuoni mbele, hatuoni wapi. Sisi ni ng'ombe, tukiamua kwenda tunae. Hivi juzi wapendwa, nasikia kuna mmoja ameanoint misumari ya upako. Misumari ya upako jamani, yani sisi ni ng'ombe kabisa, tumekuwa ng'ombe. Unaenda kununua msumari, anasema ukigonga kwa ukuta ulinzi wa hiyo nyumba, ukijenga nayo nyumba ulinzi. Ninawataarifuni mapema, bei ya misumari inaenda kupanda. Ukienda hardware, bei ya misumari inapanda, kwa sababu imechukuliwa sasa ni misumari ya upako.
Mchungaji, inanihusu hiyo, inanihusu.
Sasa bei ikipanda sijui itakuwaje ndugu Rua. Misumari ya upako. Hii ni ishara na miujiza. Watu wanataka uone. Mungu anasema, enyi ng'ombe wa Bashani, watu hawaoni, hawasikii. Sio lazima uone miujiza ndio uwe umeongea na Mungu ama umekutana na Mungu, ila sipingi kuna miujiza inatendeka hata leo, maana ni Bwana anatenda mwenyewe.
Mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri. Katika kitabu cha Amosi 4:1 inapotajwa ng'ombe wa Bashani, wewe unaweza pingana ukasema hii labda inahusu ng'ombe kweli, lakini wacha nikufunulie katika Wakorintho wa kwanza 9:9. Nisomee hapo kidogo. Wakorintho wa kwanza 9:9, Mungu anasema haya ninayoongea ni yanahusu ng'ombe kweli, yanahusu nyinyi. Soma Wakorintho wa kwanza 9:9 ili tupate ng'ombe aliyetajwa kwa Amosi ni ng'ombe gani? Ehe.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 9 inasema, kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, simfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Usimfunge kinywa ng'ombe apapurapo nafaka. Ehe.
Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe?
Je, je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe? Ehe.
Mstari wa 10.
Eh.
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu?
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu?
Naam, iliandikwa kwa ajili yetu.
Naam, imeandikwa kwa ajili.
Yetu.
Ng'ombe ni nani? Ng'ombe ni nani? Si mimi nasema imeandikwa kwa ajili yetu. Tena imerudiwa papurapo nafaka, sio kwa ajili ya ng'ombe. Ni sisi tumekuwa ng'ombe. Umenunua kitambaa, umenunua chumvi, umenunua kila kitu, mpaka sasa misumari. Sasa utajaza misumari kwa nyumba. Umekuwa ng'ombe, si ng'ombe. Enyi ng'ombe wa Bashani. Ng'ombe ni wewe ambaye huelewi maandiko. Maandiko inakufunza vizuri. Kaa kwa imani. Andiko ambayo amesomwa asubuhi ya kwamba ukiamini jina la Yesu, kama Daudi alivyoamini jina akasema, Goliati njoo wewe, sibebi hata panga, Goliati njoo, njoo tuonane, maana niko na imani ya kwamba anayekaa ndani yangu ni Mungu wa kweli. Na Goliati alipokuja akawaiwa. Hiyo ndiyo imani, sio misumari, sio vitambaa. Kuna wengine hata wananyoka wa upako. Nyoka anakutembelea wa upako. Yaani wana mamba wa upako. Wengine wana makobe ya upako. Tutakuwa ng'ombe mpaka lini? Jamani, tutakuwa ng'ombe mpaka lini? Tufunguke macho. Sio lazima uone, kwa imani inatendeka. Makofi kwa Yesu. Usije Amini kwamba Yesu anaweza kutenda, utatoka kanisani umebeba vitu, umebeba chata sabuni utabeba. Na sasa hivi misumari vile ni mizito, ndio utaumia bega kweli, maana utanunua hiyo misumari ubebe. Si uamini kwamba kuna jina Yesu. Matendo 4:12 anasema jina pekee alilotuachia Baba ni jina Kristo. Amini hilo jina upate kupona. Pigia Yesu makofi mazuri. Tembea pamoja nami utapata kitu siku ya leo. Kwa majina yangu ni Pastor Charles Ongoro. Niko na mke mmoja na watoto watoto watoto, na ni wengi tu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Wagalatia 3:1. Tembea na mimi utapata kitu siku ya leo. Singependa muamini kwa vitu vya kuona. Aminini kwamba jina la Yesu na Yesu anatoa. Wagalatia 3:1. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Yaani tumetoka kwa ng'ombe, tumekuwa sasa ni Wagalatia wasio na akili. Wewe mtu atakuuziaje chumvi? Mtu atakuuziaje vitu akikwambia ukiamini kwa hivi vitu ndio utapona? Sasa hivyo vitu sasa si ndio Mungu wako? Hauna Mungu tena, kwa sababu hicho kitu kikipotea mpaka urudi ukakitafute. Lakini imani inakaa ndani yako. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Mulianza katika roho, sasa mnarudi tena katika mwili. Jamani, tusiwe namna hiyo, tusiwe ng'ombe, tusiwe Wagalatia. Ishara ziko, miujiza ziko, lakini tuamini kwamba kwa imani ndiyo hiyo miujiza itatendeka. Hiyo imani ndiyo itatenda, sio miujiza itendeke bila imani. Pigia Yesu makofi mazuri. Wagalatia wanaambiwa hawana nini? Akili. Paulo anawaambia hamna akili tena,